Okay. Kwa majina naitwa Kibuchi Kariuki aka Kibuchi with a Q. Mimi ni contemporary artist na niko ndani ya organization inaitwa Latewa Community Based Organization. Iko based hapa Nairobi na nafanya mziki tofauti kidogo tu. Nafanya mziki na concept ya social change. I'm doing music for social change. Na ndio maana nimeshirikiana na vijana wengi kutoka kwa ghetto wenye wako chini tu, ndio niwaambie waache uhalifu, na tunafanya pia environmental conservation na pia tunatafuta donations, tunasaidia wale wenye hawajiwezi pale ghetto.
Haya yote unafanya ukitumia usanii.
Haya yote nafanya nikitumia usanii.
Bado uko kwa force?
Bado nipo, nafanya Nairobi Remand and Allocation, lakini kwa saizi niko likizo, so nimekuwa nikipush project zangu polepole.
Kazi iko aje? Inasemekana ya kwamba 2000 of you mko na shida ya akili.
Hii kazi iko na pressure. Kazi iko na pressure. But mtu anafaa, ukishajijua wewe ndio unajua penye pressure inatoka na penye unaweza ipunguzia. Sasa mimi nilishajua yangu napunguzia kwa usanii. So ndio nikaacha pressure, naingia studio.
Wewe ukisikia pressure zinaongezeka unaingia kwa booth. Unatema mistari, unatema mistari, unatema mistari.
Kwanza wakati pressure iko juu ndio natoa ngoma yenye iko poa.
Na una kashfu mavixen.
Wakati pressure iko juu, kwa hivyo inanisaidia kupunguza mawazo.
Ukweli. Kwa hivyo pia ni wosia kwa watu wengine ambao wako kwa force. Iwapo uko na pressure, tafuta kitu ambacho unapenda, tafuta hobby, alafu utumie ili kupunguza mawazo.
Tafuta hobby ya. Kweli kabisa.
Ikishindikana kabisa, toka hapa nenda Diani, ogelea huko kwa maji ya chumvi, ukirejea kazini unakuwa shwari kabisa.
Sasa huyo unamuongezea pressure sababu sasa Diani ataenda na pesa gani?
Oh, hakuna pesa kwa force. Na vile nasikia polisi mmejaza pesa, hakuna.
Maisha imepanda bana.
Kumbe hakuna kwenda za Diani.
Noma.
Ni sawa basi. Kuna sport zingine wanaweza fanya, kuna shooting range.
Yeah.
Mnaenda huko kunaitwaje? Ngure anapenda sana.
Hata kuna football, wacha hata okay, unajua shooting range bado ni mambo ya ukarau.
Kuna football pia. Oh, so bado hiyo ni kapi hii kwenyu?
So yeah, hiyo ni kama PE. So afadhali atafute kitu kingine. Kuna wenye wanacheza basketball, kuna wenye wana swim, kuna wenye wanacheza football, volleyball. Mtu ajiingize kwa kitu tofauti kabisa na mahali, yeah, field yenye utapatana na watu tofauti kabisa na wenye unafanya kazi nao.
Na force. Kama uko na talanta na wewe ni wa force, chukua muda kiasi, toa kirauni, ingia kwa booth.
Yeah. Ingia kama Mkenya wa kawaida.
Tema mistari kama Mkenya wa kawaida.
Yeah.
Unga ukipanda imba kuhusu ngoma, unga. Mafuta yakipanda imba kuhusu mafuta.
Kweli.
Mavixen hawapatikani ama shida yako na Mavixen kwa kile kibao cha kwanza ilikuwa gani?
Tunajua hata wewe mwenyewe unajua Vixen manze akisha kuwa featured kwa video, kuna watu wana concentrate sana na Vixen, wanasahau message.
Na Vixen. Wanasahau message. Na wanasahau mwenye ngoma.
Wanasahau mwenye ngoma. Unapata Vixen hata baadaye ni atakuja kupata ambassadorial duties, atakuwa influencer, msanii anabaki pale pale na ngoma ni yako.
Pesa mingi. Zile maposition pia ma advertisement zinakuja na ngoma ni yako. Ilikuwa ni hujuma. Piracy ina affect ama vitu kama hizo mlishazoea?
Piracy saa hizi siwezi ongelea piracy sana sababu saa hizi vile tunafanya kwa mtandao sana, si kama ile wakati wa kutoa CDs. So saa hizi ni mambo na copyright.
Ulianza usanii lini?
Usanii nilijua mi ni msanii tangu kitambo, but actively kufanya usanii nimeanza 2020 wakati wa corona, wakati maisha ilikuwa imetufinya, imetufikisha mahali
Hapo ndo uliona uingie ground kuongelesha watu ukitumia mziki.
situation ya corona, vile kwetu kazi ilipungua sana sababu Nairobi remand haswa tunapeleka wafungwa remandees kotini. So wakati corona ilifunga kila kitu, ikawa duties zimepungua pia, tukafungiwa Nairobi, hatuwezi enda mahali. Na hiyo ndio nilipata nafasi mwafaka kabisa, nikaingia studio, nikakumbuka ule usanii wangu, na so far so good.
Ukweli. Ukweli. Umetaja kuwa unafanya kazi pia na community based organization ya Latewa.
Yeah. Yeah.
Huwa unafanya nini pale hivyo?
Latewa mimi ni
Na ama huwa mnafanya nini nyote kama Latewa?
pale Latewa tuko na programs kadhaa zenye tunafanya.
Na mimi nashikilia program ya talent. Yeah, tunafanya music for social change.
Ni kweli.
Yeah, so kuna department ya talent development and management. So niko pale sasa kama msanii na mimi ni ya ambassador for youth change and transformation. Kwa hivyo nimekuwa nikishikana na vijana wenye watu wanaita wakora na wenye wamekuwa rehabilitated,
Ukweli. Vijana wadogo wadogo kama kina Gikiri ambao watu wanaita wakora na Meja Maina.
vijana wadogo wadogo na wakubwa wakubwa pia. Sasa wale kuna vijana walikuwa wameingia kwa uhalifu sababu ya kukosa njia, sababu ya kuwa hawana mtu mwenye wanaweza tegemea washike mkono. Wakati niliingia pale kiusanii na tukishirikiana sasa na shirika mzima la Tewa, tunawaonyesha njia.
Ni kweli.
Ndio maana ulipata kama sasa nishafanya mziki na Street Children, unakumbuka video ijatoka
Na watoto, ehe. Video bado haijatoka. Kibuchi ametoa ngoma na watoto wa streets.
wa street. Yeah.
Na hawa watu ambao wametoka streets ni watu wako na talanta. Wakati mwingine tulikuwa hapa hivi na kina Safara Gathimiti, na saizi ni watu wanaendelea vyema tena zaidi.
Yeah. Kabisa.
Na ni matumaini yangu pia kwa sababu umekuwa hapa. Hakuna mtu ambaye kuja hapa akapotelea. Wengi hadi wanasiasa wamekuwa hapa hivi. Watu kama Steve Kimani Mogo kutoka Zimmerman ameshajipatia tikiti.
Wakashinda.
Tulikuwa na mwingine kutoka Ghetto Udhua ashapata tikiti.
Ah, sawa basi.
Na ni watu ambao ukipitia hapa hivi hapa kwa Ojwang hapa hivi kwa makala ya TBT unaenda kama umepepea.
Sawa.
Na niko na imani ya kwamba pia wewe utafika hapo na hao watu ambao unasaidia kama hao watoto wa streets na masuala kama hayo. Katika mitandao ya kijamii wanakupata wapi?
Yeah. Wananipata kwa FB, watanipata kama Village Boy. Niko na page inaitwa Village Boy. Na kwa Instagram ni QIBUCHI Kibuchi.
Kibuchi ya Q.
Kwa Twitter ni QIBUCHI. Na kwa YouTube pia ni QIBUCHI. Yeah.
Kibuchi anasema kwamba yeye ni village boy ambaye anawika mjini.
Yeah.
Jogoo mashambani, anatoka Kirinyaga. Asubuhi ya leo umetoka Kirinyaga, umetravel hadi hapa hivi.
Yeah. Nimetoka Kirinyaga hadi hapa.
Nakuwa shwari tena kabisa. Napenda watu ambao wanajitolea namna hiyo. Vile vile yeye ni mtu ambaye sio msanii wa kufoka pekee, anafanya pia spoken word na atakuwa akimalizia na moja siku ya leo.
Kweli.
Pengine kuna kabla tujaenda katika kipengee cha tuhamasishe tufurahie, sijui kama umekisikia ukiwa umetulia tulia hapo nje.
Yeah.
Ningependa upeane shout outs kwa watu wawili watatu, alafu tuingie hapo hivyo tumalizie.
Nitapeana shoutouts kwa timu mzima ya Latewa. Najua wako busy sana saa hizi, wamenituma ni wa represent na tuendelee kufanya hiyo kazi mzuri yenye tunafanya. Nitapeana shoutouts pia kwa marafiki wangu wote wenye wamenitext kwa mitandao. Hata kuja hapa kuna rafiki yangu alinitumia fare.
Ala, marafiki wako.
Shout out. Shout out sana.
Lakini hata mimi niko na marafiki, ni vile marafiki wangu wako na shida ya macho, wakiangalia wallet mine haoni kitu.
Haoni kitu.
Tunafanana tu, hakuna tofauti yangu mimi na wao, kwa sababu mimi sioni, wao hawaoni.
Yeah.
Marafiki wako nasikia ni watu wako well connected. Wanapata hadi za fair.
Wewe ni rafiki yangu ndio maana umesababisha nikawa hapa. So nashukuru marafiki kama nyinyi.
Ukweli kabisa. Ukweli.
Tukishirikiana hivyo tutaweza kubadilisha jamii. Na pia kama kuna rafiki mwingine mwenye anaweza jitolea atufanyie video yenye tumefanya ngoma na vijana wanne walitoka kwa street. Tunashirikiana na MPC, inaitwa Mukuru Promotion Center, iko pale opposite Mater Hospital. Kuna rehabilitation center. Tunachukua vijana kutoka kwa street tukishirikiana na MPC wenye wako na talent, tunaendelea kuwa mentor.
Kwa hivyo hela za kutoa video bado ni changamoto.
Hela ni changamoto.
Na inakuwa pia ni changamoto kubwa kwa sababu kwa vibao ambavyo umefanya na hawa watoto wa kurandaranda ama hawa wasiojiweza ni wengi. Kwa hivyo huwezi chukua tu simu ufanye vile ambavyo ulifanya katika kile kibao Karigani.
Siwezi. Siwezi. Na pia naweza taka ikue video quality, tuonyeshane tumegrow.
Basi.
Yeah.
Haya, ongea na wahisani tena, waambie vile ambavyo wanaweza saidia ili mpate kufanyiwa hiyo video.
Wahisani wanaweza ingia pale kwa social media yangu. Ukiingia kwa Village Boy kuna mpaka namba yangu ya WhatsApp direct. Unaweza ni text kama unaweza tusaidia na hiyo video na tutafurahia sana. Wanasema service to
Humanity is service to God.
Yeah, is service to God. Yeah.
Ukweli kabisa. Wahisani tafadhali, mnaweza kumfuata katika mitandao yake ya kijamii Kibuchi pale hivyo, ama pia Latewa. Ukiingia pale katika kutafuta Latewa utapatana na Kibuchi na jinsi ambavyo unaweza saidia ili talanta kama hizi zisukumwe, tupate video siku moja nikuwe na hao watoto hapa hivi niongee na hao.
Yeah. Sure.
Napenda watoto sana.
Kweli.
Natumai siku moja mhariri wangu, mwelekezi wangu na mzalishi wa kipindi hiki cha makala ya TBT atanitengenezea ama ataniundia show ya watoto pekee. Nianze na mtoto katika gazeti, nianze na mtoto katika usanii, tuchambue siasa na watoto. Kuna watoto wengi wako na akili.
Yeah, kweli.
Watoto kama mwingine anaitwa Samantha J, sijui Sama J, sijui kama unamjua. Ameandika vitabu kufikia sasa.
Yeah.
Kwa hivyo wahisani tafadhali, ikiwezekana, ungana na watu kama hao, mfanye kitu cha maana hapa. Ni tusitumie tu pesa zote kuwash wash, zingine tutumie turejeshe katika society na ipate kubadilika. Nilikuwa ni
Na pia na vile niko likizoni saa hizi, nimeweza pia kutafuta wasanii kadhaa kutoka huko Kirinyaga, na tunataka pia tusonge pamoja na wao. Penye milango yangu imenifungukia tuingie na wao ndio tusaidiane.
Ukweli. Ukweli.
Na nimetafuta viongozi pia, natarajia watakuja on board ndio tushikane mkono. Usanii ya watu wenye wako, si mimi ni village boy.
Ukweli.
Usanii ya watu wenye wako kwa village pia waweze kuchomoza, waingie ndani ya city na kuchipuka.
Na kuinuka na kuchipuka Watu wa kule Kagumo, Kerugoya, Gichugu, Mwea, Kabare, Gathigiriri.
Mwea. Kwetu kunaitwa Gathigiriri.
Gathigiriri tiga gwitira njira. Mtazamaji, nipe hiyo methali nimalizie kipindi. Nipe methali.
Methali. Mgaga na upo hali walimkavu.
Kuna ingine? Tumegaagaa sana na hatupati hadi wali.
Cha mkufu huu.
Ehe, nipe.
Hapo pengine nimesahau.
Malizia. Cha mkufuu mwanafuu ha na kila hu. Ila cha mwanafuu mkufuu huu na kila ha. Hafi hata kidogo.
Umenichanganya. Afadhali ni concentrate kwa usanii tu na spoken word.
Ni sawa. Fanya hivi basi ndio unifurahishe zaidi.
Yeah.
Nipe ile spoken word tumalizie nayo.
Asante. Hii nguo imefanya nikaonyeshwa chuki, dharau, lawama na hata matusi. Kuna wakati mimi hujifungia na mwaga machozi. Mimi ni binadamu, I also feel the pain. Siwezi kutendea unyama cause eventually hakuna kitu nitagain. Hata nifanye job vizuri au shukuru, unaendelea kuniblame. Remember mine is a calling, sifanyi sababu ya money ama fame. Why do you forget the many times I risk my life for you? Every time niko frontline ku make sure uko safe. Si jana usiku ulilala unono bila bugdha. Kulinyesha mvua ya migurumo na radi, but nilikuwa nje sababu mimi ni ofisa. Sikatai, wengine wetu wabaya, hakuna soko kukosa wazimu. Same to you, kuna wale utusumbua kila msimu. Trust me, give me the support niweze kuhudumu. Show me some love, cause mimi pia nina life na majukumu. Mengine tumwachie Maulana, ndiye mwenye hukumu. Una bahati huwa unatetewa na human rights. Ikifika kwa rights zangu sijui mbona huwa wana left. Mimi sio human or am I not worth it? Story ya bin Adam kuuma dogi na kuwa headline. Lakini hakuna blogger huandika hata nikiuawa, watasema I'm lying. Nimechoka. I am human. Usiniite beast. Imagine siku moja niamke niseme sifanyi kazi, business zote zianguke, hutaweza kutoa hata pesa kwa benki. Left, right and center, kutajaa insecurity, utakosa mahali pa kuripoti. Wakili na jaji hawataendelea na kazi ndani ya koti. Ukitafuta justice utaipata wapi? Watababaika sana waliosema hawatishiki. Wakisema shika huyo, sishiki. Mweke ndani, simweki. Hiyo siku mtawacha matusi. Si mlisema shuleni nilipitia tu, sikupita. Mkasema mnajua rights, mimi najua tu vita. Mungu alinipa roho ngumu, ndio maana huwa siteti. Mazingira duni, but nashukuru sana mi hupata riziki kuwashughulikia nyinyi hata kama hamridhiki, bila kubagua, utumishi kwa wote. Sitaharibu reputation, uaminifu na haki, hata kama wewe ni mbaya na kurekebisha na haki. Mmekuwa mkinibeba vibaya na hivyo ndo staki. Nimechoka. I am human. Usiniite beast. Ukiniona huwa unaona extrajudicial killings. Hujawahi taka kujua my side of the story. Waandishi magazeti unifuata kutafuta content. Watasema mimi ni mwizi, saa hiyo kwa mfuko sina hata 50 bob, but watashukuru sana kupata ile kiki. Sina amani, mkononi silaha, nimejawa na worries. Rashawa na control traffic, unaona nakaa desperate, unaona nakaa shida, Ndio maana unataka kunihonga 50. Mi ni safara na kutreat kama VIP. Mbona nikilia kilio changu ukisikii? Ndio maana nimeingilia ulevi. Mnanisingizia mengi. Mara sijui kupenda, nina mademu wengi, ati huwa navuta bangi. Ndio maana macho yangu yamebadilika rangi. Do you know huwa silali? Nimeishi jangwani, changarawe, vumbi, mchana kutwa bila hata tone la maji. Nafanya yote ndio nikidhi mahitaji yangu na nchi iwe na amani, hapa ndani mpaka kule mpakani. Kama sio mimi basi mzalendo true ni mgani? Imagine hata sijui familia yangu iko vipi nyumbani, sijui kama nitawapata siku nitarudi. Je, tutaonana duniani ama watanipata mbinguni? Future iko the next minute. Nina maadui wengi, kuanzia kwa madhegi hadi kwa mapedi. Nimetengwa na kila mtu, hamnipendi. Na vile service imejawa na humane, handsome men and beautiful ladies. Ukihitaji usaidizi wao kila time wako ready. Sitanyamaza tena na kueleza ukweli. It's a high time tuanze kuappreciate yule karao mzuri with the same energy yenye huwa tunakemea yule mrui. Hakuna mwenye ako above the law na crime haibagui. Endelea kunirushia mawe if at all uko holy. Kata ngozi yangu uone nitamwaga damu nyekundu. I am human, a son, a brother and a father. Over and out. Kibuchi.
Ukweli kabisa. Polisi wameongea hapo hivyo. Usiniite beast. Mimi ni binadamu kama wewe. Kibuchi, your spoken word noma tena zaidi. Ujumbe umewafikia kila mtu.
Shukran.
Hata mimi naona nikiongezea itakuwa ni kuharibu.
Nashukuru.
Nikipunguza pia itakuwa ni kuharibu.
Ni kuharibu.
Kitu ambacho nafaa kufanya saizi ni nikunywe maji, kwa sababu naangalia hapa mbele ya kamera namuona Imbala kutoka Kahawa Wendani tayari yako hapa hivi. Watu wote wa ODM, watu wote ambao ni walimu, wawe ni wanatu wa KUPPET, kuna wengine takuwa nikiangazia. Mwalimu Vincent Obuko kutoka ODM ako hapa hivi. Saa Obuki kama Kibuchi. Ni vile sasa yake ndo inaanza. Ako hapa hivi. Tunapata kuchambua msasa wa siasa nikikunywa tu maji hivi. Gure. Dakika 2 ninywe maji tuingie hapo madukani.
Gazeti hunifuata fuata